Za wewe kuwa balozi wa hiari wa Tanzania, lakini pia watakuelekeza na mambo mengine mazuri zaidi ambayo unaweza ukayafanya kwa hiari, ikiwa ni sambamba na kukupa fulana maalum za Tanzania, Visit Tanzania, lakini pia bendera maalum zitakazotolewa na serikali kwa ajili ya kukupa, kwa ajili ya kuendelea kuitangaza nchi yetu, lakini pia kuwa karibu na wewe, kushirikiana na wewe, kusukuma taarifa mbalimbali kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hivyo na sisi tukishakutambua, maana yake hata ubalozi wetu kule nchini Uingereza ambapo unaishi, wataendelea kufanya kazi kwa karibu na wewe, kwa sababu watajua kwamba sasa serikali inamtambua rasmi ndugu Nick Bongozozo. Ni hayo tu.
Bwana, asante sana.
Karibu sana bungeni. Hapa ndio tunafanya mambo yote
Nashukuru sana. Ah, bwana, nimependa.
ya nchi yetu.
Sijawahi kwenda bungeni, sijawahi yoyote hivi duniani. Nimeona kwamba watu wanaongea bila kuogopa, yani wanaleta malalamiko yao ya kijijini kabisa wameleta na kweli wanapata na majibu. Na nilipenda swali moja la Taska Mbogo, akaongelea swala la Mheshimiwa Taska Mbogo aliongelea swala la Raia Pacha. Sasa hiyo swala ndio iko karibu sana, mimi ndakuwa mbele kwenye mstari.
Ah, uraia pacha. Ah.
Alafu hata jibu nilikuwa sielewi jibu, nilikuwa nikasikiliza jibu kuhusu katiba, alisoma ibara ya kwenye katiba. Basi nimeridhika sana, nimeona kwamba ni kama mwambo wa demokrasia hapa. Yani nimeona kwamba inaonyesha vizuri sana Tanzania, nafurahia hii nchi yangu.
Yeah. Mm. Sawa, na tunafurahi kwa kweli umekubali kuja, na nafikiri wasaidizi wangu wanakuhudumia vizuri.
Nashukuru sana bwana. Sana, yani najisikia kama yani sijawahi kupanda hii gari ya SU, lakini gari inakuja inanileta hapa kwenye hoteli kubwa, alafu wananipa.
Kwa sababu na wewe umependa nchi yetu, umetangaza vizuri na
Nimependa. Lakini nimewahi kutembea na vitu vyote na hela yangu na nini gharama zangu, lakini kesho mnaniweka kwenye Air Tanzania, alafu naruhusiwa kuongea kwenye, nitakuwa Bongozozo, nipo kwenye Air Tanzania. Ah, nasubiri kwa hamu sana hiyo.
lakini pia nimependa suti yako.
Ah, unajua nilishona jana.
Kaunda suti. Ah.
Nilishona jana, nilikuja na nguo za hamasa tu, jeans na jezi.
Ehe.
Nasema bwana na mama watoto, mama Jessica kaniambia bwana, nenda na suti. Kwa suti saa ngapi nitapata Jumapili? Kwa tukamwita fundi, tukapiga picture, alikesha alivyokuja kuvaa hapo. Hii hapa nikwambie nini? Hii hapa nilikuwa sina, kwa sababu nilikuwa nimevaa bila hata bendera ya Tanzania.
Eh.
Sasa mhudumu mmoja hotelini pale anaitwa Dennis.
Eh.
Niliona sema naomba hiyo. Akanipa, akavua, akanipa, akasema bwana, unajua sikurudishia. Akasema usinirudishie. Niliona raha sana. Yaani, unajua zaidi ya Tanzania, mimi napenda Watanzania.
Eh.
Watanzania ni watu wazuri sana. Na hivi navyo watu wanaona mimi najitolea hivi hivi.
Nashukuru.
Mimi yani nimeona kwamba nishapewa zawadi ya watoto wangu. Watoto wangu wamebeba zile tabia za Utanzania, wavumilivu, wapole.
Za Kitanzania.
Kwa basi mimi na muda wote najisikia kwamba nyie mnidai mimi, maanake kama nilivyoenda Mbokom, nilienda Mbokom Moshi juzi kuongeza mali, unajua mahari eh?
Mm. Eh.
Si nilipe kidogo, si ndio? Mahari haiishi eh?
Eh. Mahari haiishi ile.
Haiishi kwa haitakiwi kumaliza la sivyo
Hutakiwi kuimaliza. Sio heshima kuimaliza. Inabidi ulipe kidogo kidogo.
utaenda pale utaacha mikono mitupu. Yani inabidi muda wote unajisikia kwamba unadaiwa. Na nataka Watanzania wajue kwamba wananidai muda wote kwa uzuri wa watoto wangu. Naendelea kunidai hivi. Mimi nitaendelea kufanyia kazi kwa kurudisha ile mapenzi niliyopewa.
Shukrani kwa Tanzania. Ya, tunashukuru kabisa.
Shukrani kwa Tanzania, asante sana.
Mm. Unajua historia ya hii.